Okay, tuanzie na tukio la Jonathan Sowah pamoja na Alassane Kante kutoka katika klabu ya Simba kufungiwa takriban mechi 5 za ligi kuu kwa tukio ambalo wamelifanya, na wengi wameenda mbali wakisema kwamba ukiangalia Jonathan Sowah na Alassane Kante ni first 11 ya kocha, ni tegemezi pia kwa timu yao, lakini wamefungiwa takriban mechi 5, ni nyingi mno. Wengine wakienda mbali wakihusisha ile ya Djigui Diarra, kwa nini Diarra hajafungiwa? Kwa upande wako Justin Kessy, una lipi la kusema?
Kwanza hongera kwa jinsi ambavyo Watanzania mitandaoni tunaweza kujadili ishu. Yaani tuliachi jambo. Yaani favor ikienda kwa Yanga, Simba atalalamika. Favor ikienda kwa Simba, Yanga watalalamika. Na ndo ili yani ili ionekane TFF bodi ya ligi iko hai. Yaani lazima watengeneze hizo cheche, na walichokuwa wanakitaka wao ndo hicho. Yaani bila hicho bodi ya ligi mngeizungumzia. Yaani hapo umefaulu, mmetoka huko mlipotoka. Na mimi nimetoka huko nilipotoka, sasa tunajadili wao. Lazima uhitaje, na ukishahitaja nembo yoyote, maana yake tayari wao wamefanikiwa kibiashara. Yaani hizo kibiashara. Yaani kama nembo haitajwi, wao wanapata wapi hela? Yaani mtu yoyote anayeweza kutengeneza story akakusababisha wewe umzungumze, huyo amewini akili yako, amewini ufanisi wako, na yeye ndio target yake hiyo. Yaani tukakumbuka kwamba okay, kwa nini issue ya Diarra haikuwa hivyo, kwa nini hii imeenda hivyo? Umeona eh?
Chini kwa chini.
Yaani hiyo ndio walikuwa wanataka wao, kwa sababu wana uwezo wa kujitetea sasa hivi pale tulikosea tukaamua turekebishe huku, na faida ya kurekebisha makosa sio kulirudia kosa, ni kurekebisha kosa. Kwa wanaweza wakajitetea kwamba tulikosea kweli na sasa tumejirekebisha, ndio maana tumejaribu kuwahukumu hawa kutokana na mujibu wa kanuni zetu tulizojiwekea. Okay, ukija kwenye ishu ya kwamba wachezaji tegemeo, adhabu ya mechi 5 ni nyingi sana. I'm pretty sure kwamba kabla ya ligi kuanza,
Ya ligi kwanza
nina uhakika kunakuwa na vikao. Bodi ya ligi iko chini ya hizi klabu na wajumbe hai wa hizi klabu, I mean, wajumbe hai wa bodi ya ligi ni viongozi wa klabu ambao lazima wanapokutana waambizane zile kanuni zilizotoka nyuma ya msimu uliotamatika, mfano msimu wa 24 25. Halafu mnapokutana mezani mnaangalia kanuni gani zilileta tija kwenye msimu ule ulioisha, kanuni gani ambazo zilileta mtafaruku na sintofahamu kwa msimu ulioisha, marekebisho gani mnaweza mkayafanya, nini kiongezwe, nini kipunguzwe. Hayo ndio majadiliano ambayo huwa yanafanyika. Kwa maana hiyo, ukiona mpaka kanuni imemtaka mtu afungiwe labda mechi 7, 2, 1, maana yake kulikuwa na makubaliano baina ya hao wajumbe wa hiyo nini bodi ya ligi, ambao wajumbe wa bodi ya ligi ni viongozi wa nini wa klabu. Hoja iliyopo nyuma ambao umeileta wewe ni kwamba mbona kipindi fulani haikufanyika kwa huyu, kwa nini ije ifanyike kwa huyu? Ni kwa sababu Simba na Yanga. Yaani tunarudi pale pale. Ingekuwa Djigui Diarra mchezaji labda wa IF au Mbeya City, hapa ingekuwa sio story. Kwa sababu mshabiki wa Mbeya City angelalamika mmoja tu, mfano mwanetu pale labda Matole au Bentv au Like Media angelalamika kama mshabiki wa Mbeya City, basi ingeishia huko kwa Pamba Jiji. Lakini kwa sababu ni Yanga na Simba ndio maana imekuwa story kubwa. Okay, ukija kwenye issue ya mchezaji tegemeo, baada ya wale wajumbe wa bodi ambao ni viongozi wa klabu, before msimu kuanza, wanapaswa
wanapaswa
kukaa mezani na wachezaji wao na kuwaambia jamani, kuna utaratibu huu wa uendeshaji wa ligi yetu, alafu kuna utaratibu wetu sisi kama klabu kwamba iwapo ukakiuka huu utaratibu wa ligi ukatukosti sisi maana yake adhabu yake ni hii. Hapo ni makubaliano ya mwajiri na mwajiriwa, si ndio? Mwajiri na mwajiriwa, maana yake kuna makubaliano, kwa sababu yule amempa ajira, yule ni ana mkataba naye. Kwa kutokana na zile kanuni za ligi, maana yake na uhakika Sowah anafahamu, Huyo mwingine pia Kante anafahamu. Kwa hiyo kufanya kosa, mimi naamini kwa katika vipengele vyao vya makubaliano kuna sehemu ambazo zinasema bwana, pengine labda kufanya kosa sio kosa, kosa kufanyeje? Kurudia kosa. So mimi kwangu naamini kama kwa ishu ya Diarra haikuchukuliwa adhabu hii ambayo watu walitarajia kuipata, basi mimi naipa excuse labda bodi ya ligi pengine ilikosea, nakubaliana nayo, ila tunakubaliana kwamba ilitakiwa sasa, kwa sababu walikosea kwa Diarra ndio wakosee tena na kwa kina Sowah. Tunakubaliana tuendelee kukosea, maanake na mchezaji wa JKT naye atasema bwana asichukuliwe hatua kwa sababu Diarra hakuchukuliwa. Wa Azam naye atafanya hivyo hivyo, asichukuliwe hatua kwa sababu hivi. Alafu let's talk about Sowah. Sowah ni mpya kwenye haya matukio.
Hapana.
Sowah against Yanga ana kadi nyekundu ngapi tangu ajaja hata Tanzania kabisa? Singida tayari alishaukwaa umeme michuano ya klabu bingwa, si ndio? Akiwa na ile timu inaitwaje ile Lugano Israel, Medeama ya kwao. Kwa ni vitendo ambavyo pengine pia wanaangalia trend yako ya matukio, ni mtu unayerejea vitu kama hivi, wanaangalia okay, let's talk about situation hii sasa husika. Umesema ni wachezaji tegemeo, wewe kama kweli professional, tena wale wote professional kutoka Afrika ya Magharibi, moja kati ya zoni ambayo Afrika inatoa vipaji vikubwa sana na wametawanyika kwelikweli maeneo mengi hapa Afrika na duniani, si ndio? Hivi kwa ukubwa walionao, unaendaje kufanya vitendo kama vile? Huoni kwamba unaenda wazi kabisa kwenda kukosti klabu yako? Sasa kama kweli unajijua wewe ni mkubwa muhimu katika klabu first 11, afu unaenda kutenda matukio kama yale kipindi ambacho ni muhimu kama hiki, huoni kwamba ni hasara kwa klabu yako? Mimi kwangu binafsi, wanafahamu kabisa tuna mapumziko ya AFCON, tunaenda kubiduka, tunarejea Januari pale, sijui mwishoni, sijui Februari, si ndio? Maana yake ni kipindi cha mzunguko wa pili wa ligi, kipindi kigumu sana, mechi tano guys, mechi tano, mechi tano muhimu sana kwa striker na midfield kama ile ambayo tayari imeshaonesha ina kitu uwanjani, faida kwa mnyama mwekundu wa nini wa Msimbazi. So to me ukubwa wao na walioyatenda, makosa walioyafanya bodi ya ligi, kama kuna pahala waliacha kwa mtu mwingine, sidhani kama vina ni excuse kwangu. Bodi ya ligi ilichokifanya ni sahihi, imesimamia kanuni. Kama Simba, uongozi wa Simba ungehisi kwamba kuna maonevu, maana yake wangeenda kwa PS, ndio eh? Wangeenda kupinga hayo maamuzi, maana yake wanaona ni sahihi. Hiyo excuse nyingine kwamba Diarra aliachwa, hayo ni mambo ya kishabiki na wadau wana haki ya kuhoji kama hivyo. Hata mimi ningehoji kama ningekuwa na maslahi nalo hilo jambo kwamba kwa nini Diarra aliachwa. Ningekuwa na maslahi nalo, maana yake ningekuwa mpenzi wa Simba, maana yake ningesema kwa nini Diarra aachwe, huyu achukuliwe na Himid Mao na mambo mengineyo. JKT nao watakuja watasema mbona sisi hivi itawaje hivi? Kwa hiyo klabu zote sasa zitakuwa hazihukumiwi kwa sababu Diarra aliachwa, lakini bodi ya ligi inayo nafasi ya kusema bwana, si tulikosea na hatuwezi kurudia makosa. Yes, tulisahau kwa Diarra au tulikosea kumhukumu Diarra, lakini kwa huyu hatumwachi ili iwe fundisho na mambo mengine yaendelee. Lakini kwangu mimi bodi ya ligi sio inatengeneza hizo cheche zisizokuwa na sababu yoyote, kwa sababu nao wanajitafutia kuzungumzwa tu. Kama hapa tunazungumza bodi ya ligi sisi wa nini? Hebu niambie mimi na maslahi nayo gani bodi ya ligi? Bodi ya ligi ni mkusanyiko wa klabu, sio nataka tuzungumzie kilichochezeka kwenye pitch, situation iliyotokea kwenye nini, kwenye pitch. Kwa nini mtu kama Sowah anafanya kosa kama lile? Kweli ni professional? Sowah ameigharimu Medeama mechi zote mbili. Sowah amekuja Singida ameigharimu hiyo hiyo Singida dhidi ya Yanga, huyo huyo mchezaji mmoja, na leo tena anaenda kuigharimu Simba mechi tano. Au ndo huyo huyo jasusi? Au you can yeah, you just lazima ufikirie, lazima uende mbali.
Au ndio wewe Jesus?
Sowah kuinufaisha Yanga sio jana, kama ishu ni Uyanga na Usimba. Sowah ameanza kuisumbua Medeama, kala nyekundu, Yanga anapata sare kule, kaja hapa Yanga amepata matokeo. Sowah huyo huyo Sowah ameenda Singida naye kala umeme, au amkuona? Na hii nayo mechi tano. So jasusi kweli huyo? Yani kwa ukubwa wake he's supposed to show something big to prove somebody's wrong, kwamba Bwana, mimi mnavyonifikiria sivyo. Mi kwangu nishatoaga credit kuhusiana na Sowah. Nilimweka kwenye level ya B+ ya Africa. Yes, hajafika A au A+, lakini B+ ipo na naiona potential yake, kuna kitu anaweza kufanya kikubwa Afrika. Sijamtofautisha sana na Chivaviro Langa ambayo ilichezaga nusu finali na Yanga kombe la shirikisho. Wale kina yule alichezaga Yanga yule nani yule anacheza cheza hivi yule Skudu Makudubela, yes.
Ndio umefanyisha na Skudu.
Nimekwambia Langa Chivaviro alikuwa striker na alikuwa anagombania kiatu yeye na Fiston Kalala Mayele kombe la shirikisho. Na baada ya msimu ule kuisha, Marumo walishuka daraja, Marumo Gallants walishuka daraja, na baadaye yule jamaa alichukuliwa kwenda Uarabuni. Bonge la striker. Kaizer, eh? Yes, Kaizer bonge la timu. Simba na Yanga hiyo, Kaizer na Orlando kwa South Africa. Kwa maana yake jamaa alikuwa na potential kubwa. Namuonaga huko huyo nani Sowah. Sowah ni bonge la striker. Ana mambo mengi sana pale juu, anafanya high pressing, ana hali ya kiushindani, ana shoot nje ya box, anaweza ku hesitate, anaenda kulia, anaenda kushoto, anaweza ku tap in, anaruka vichwa, alimburuza Bakari Nondo Mwamnyeto mechi kule ya Medeama kule, mmesahau. He is a very good player. Lakini hivyo vitu vya ukishaweka neno lakini, unakumbuka Bernard Morrison? Bernard Morrison vitu vingi vilivyomwangusha ni neno lakini. Ah, hatari kweli yule. Lakini discipline, neno lakini tayari inashusha credit. Ndio unakuta mtu kama Dube anapenya humo. Kwa sababu Dube neno lakini hamna, atachelewa kufunga mechi 7 na Majimaji Mbeya City, lakini anakuja kuwafunga Al Ahly. Big match player always. Dube anawezekanika nchi hii. Simba hawana mnaye, Yanga wenyewe hawana mnaye, Azam tu ngao ya jamii alivyorejea ingia Yanga kawaweka. Juzi aliwainua Yanga kupata matumaini ya klabu bingwa mwaka jana kule na TP Mazembe sare ya 1-1 dakika ya mwisho. Na juzi hapa kawaweka watu. Dube anacheza mechi kubwa. Sowah mechi kubwa ndo anakuangusheni na kula nyekundu. Yule ndo jasusi. Sina maana mbaya. Homework yangu mmeisikia, lakini nimemwongelea Sowah toka Medeama alivyokuja Singida na sasa mechi 5 anaenda kuigharimu Simba. Ni mchezaji mkubwa, hutaki kufanya hivyo vitu.
Simba wanapaswa wafanye maamuzi magumu.
Ah no, kwanza si mkopo yule. Au amemnunua yule? Sio alipewa au?
Walikana.
Mkopo jamani, umelipa lini? Januari hii hapa hii. Mechi 5 nyingi bwana wewe. Ah, mechi 5 nyingi. Fanyeni maamuzi. To me, yes.
Wafanye maamuzi magumu.
Of course.
Licha ya kwamba ni namba 9 bora nchini.
Kama hawana mbadala, kwa sababu Sowah ni mkubwa jamani. So mechi 5. Hivi nyinyi mnazijua mechi 5, alama 15. Tatizo kubwa la kocha aliyeondoshwa Nyamitatu.
Ni manager.
Alikuwa
Manager.
Meneja Nyamitatu alikuwa anasimangwa kuto kutumia striker. Watu na akiingiaga Sowah, flow na tempo ya game inabadilika totally. Pressure, high pressing, winning mentality, big match player. Mechi inabadilika kabisa. Leo hii ikaona isiwe tabu sasa. Msije huko kocha mpya mkamleta akanipanga bure, ngoja nipumzike mechi 5. Hapana. Hapana. Yaani Simba inabidi wakue. And at this time Simba kwa sababu wapo wameshika pabaya, ndio muda huu nao washike watu pabaya. Ulaya namna hii adhabu zake si mnazijuaga eh? Umechelewa mazoezini unauliwa hela. Makocha si unaonaga wanavyofanyaga wachezaji Ulaya? Always. Cristiano Ronaldo alipelekwa timu B. Kocha wa Manchester yule. Ah, yuko nani yule? Si nini? Eric nini Ten Hag. Alimpeleka Ronaldo timu B. Under 16 sijui. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Simba wanatakiwa wa step up. Kwangu mimi si sahihi kwa mchezaji mkubwa kama yule kuyafanya makosa kama hayo. Hayo mambo ya bodi ya ligi, mimi na klabu ya Simba wao wenyewe wapo huko, ndo wameitenga, ndo wanachama wao, watajuana wao. Yes.
Tuzungumzie hili la Suleiman Sopu kuchukuliwa nafasi yake na Selemani Mwalimu, wengine akienda mbali akisema kwamba kwa nini Peter wa JKT ambaye anaongoza kwa mabao katika ligi kuu Tanzania bara 2025 2026 sio yeye aliyechukuliwa na kwenda Selemani Mwalimu. Kwa upande wako JUSTIN KESSY, unahisi ni sahihi Selemani Mwalimu kwa kuwa ni tayari ameshacheza mechi kubwa ukiangalia hata ile ya World Cup?
Form is temporary, class is permanent jamani. Selemani Mwalimu ametoka Wydad Casablanca. Hivi you guys are we serious?
Suleiman Mwalimu mwaka jana alikuwa na magoli mangapi kabla hajaondoka hapa? Alikuwa kwenye fomu ya hali ya juu sana. Simba wamemchukua kama option, si ndio? Yes, na ana watu anapambana nao. Huyo striker aliyokopo huko anapambana against nani? Huku Suleiman Mwalimu anasoa, tumetoka kumzungumza hapa. Kuna Jean Charles Ahoua, kuna Budo. Oyo guys, hebu mwekeni Mwalimu kwenye heshima yake. Mwalimu ameondoka hapa tayari katika mastriker hatari watatu. Potential alionayo. Hivi Wydad Casablanca mnaiweka kwenye level gani? Mnajua Wydad Casablanca ina Ziyech. Mnamjua Ziyech nyinyi? Mtu alifanya mazoezi na Ziyech Aziz Ki. Mfasha na hoja jamaa yenu rafiki yangu. Hizo rafiki yangu hizo si hata nani yule kuna sitaki kukufuru wachezaji wa watu mimi. Hebu tubaki kwenye class. Suleiman Mwalimu ni mchezaji wa ngazi ya kimataifa. Ameshaonesha ana potential ya aina gani. Scout wa Wydad Casablanca sio ngonga ngongele. Nianze upya. Naomba mic nike vizuri. Scout waliopo Wydad Casablanca sio ngonga ngongele.
Una maana gani ngongele?
Wydad Casablanca inacheza Botola Premier League. Botola Premier League ni ligi ya ubora namba 2 Afrika. Morocco ndo timu ya pekee tangu ulimwengu kuumbwa kutokea Afrika imecheza nusu finali kombe la dunia. Ndo alipotoka Mwalimu akiwa na umri ule. Afu katokea timu gani? Mwalimu alikuwa timu gani mpaka aonekane Wydad? Unajua you guys mnafikiriaga au huyo mchezaji anaweza akachukuliwa Wydad huyo? Sopu ana potential ila ni average. Sopu ana potential ila ni average. Ni mchezaji machachari, sio hatari. Anaweza akakupa mechi tatu labda na Yanga, akawakamata Mbeya City, Pamba, alafu usimzungumzie mpaka msimu unaisha. Sopu amekuwa hivyo. Utasikia aliwaigi kuwasumbua Yanga FA. Ndio hicho hicho.
Kila akikutana na Yanga na
Kila akikutana na Yanga. Sasa mchezaji bora au hivyo. Sisi factor zetu za kukufanya kwanza mpaka uwepo kwenye hiyo ngazi kuna vitu vingi. Kuanzia mentality, calmness, composure, experience. Sopu ana mechi nyingi za kimataifa, yes. Sopu machachari sana. Hebu niambie, tunaenda kama taifa au tunaenda kama miemko ya mtu? Taifa, eh? Mtanzania wa pekee aliyewahi kutoka Tanzania akatua klabu kubwa kama Wydad straight ni Mwalimu peke yake. Msuva mwenyewe alisota chui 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 ndo akafika Wydad. Au mmesahau? Zaidi ya timu tatu sijui mbili zile kutoka Morocco. Huyu mwamba straight from kijijini. Yaani hiyo narudia tena. Scout waliopo Wydad Casablanca sio ngonga ngongele. Level zao ni za Europe. Watu wa Uhispania, Uholanzi ndio wanaofanya nao kazi. Structure inayotumika pale Wydad Casablanca sio structure zenu hizi. Aziz Ki huku si mlimshindwa huku. Kule anakula ubao. Hivi mnawazaga kwanza kuleta hizo hoja au mnakurupuka tu? Klasi alionayo mwalimu na potential alionayo, kwangu mimi ni mtu sahihi kwenda kuingia kwenye kikosi ambacho kinashiriki AFCON. Thank you very much.
Tuzungumzie la Balla Conte ambaye huyu wengi walikuja kama mrithi wa Khalid Aucho, wengine kina Mbele kusema kwamba hakuna ambacho pekee ambacho alitarajia kukifanya lakini hakijafanyika. Ni kweli Young Africans walitaka Young Africans siwe na mchezaji mmoja tegemezi kama ilivyo kwa Khalid Aucho, asipokosekana Yanga inakuwa ifanye vizuri.
Kuna timu bora na kikosi bora. Hoja ya kusema pengine Yanga walileta ili wasiwe na mchezaji tegemeo mmoja, naweza nikawaelewa, lakini kwangu mimi unapoleta mchezaji mkubwa kama yule afu achezi ni hasara. Hasa Balla Conte kaja kufanya nini? Yaani kwa sababu Duke Abuya alikuwa ni backup ya Mudathiri na Aucho. Andambwile amekaa msimu mzima mwaka jana 24 25 hajatumika Yanga. Lakini mwaka huu Folz aliamua kumpa nafasi na akaonesha. Maana yake imeonekana kabisa hii ni backup nzuri kabisa ambayo ni average, no doubt. Duke amewaka. Duke ambaye kashaijua ligi, Kaijua Yanga, ameizoea Yanga, anaweza kuichezea Yanga, kashawajua wachezaji wa Yanga, anaweza kucheza kama namba 6 mnoko. Duke Abuya ana uwezo wa kucheza kama namba 6 ambayo ni free roll, ambaye anafunguka, anatembea, anaweza kupenetrate, ana mikimbio ya kwenda wide kushoto na kulia, anaweza kuamua mechi. Ndio maana aliamua mechi inaenda kutamatika ile na Coastal Union pale Dodoma, kaenda akapiga tu pinpoint pass moja safi, inamkuta Dube, Dube anaweka kambani. Maamuzi ya nani yale? Duke Abuya. Huwezi kupiga cross ndani ya box, ile cross imepigwa ndani ya box. It wasn't easy. Vitu vile anafanya Amadi au Bruno Uingereza. We good? Mnaelewa pinpoint pass kwanza, unaelewa? So unananiliu tu. Ni mpira ambao unainuliwa tu, unamlenga mtu yani twi kama mshale. Ile ni maamuzi sahihi. Namba 6 ambayo iko free. Namba 6 ambayo inatembea, namba 6 ambayo ni mapafu ya mbwa, namba 6 ambayo inacheza box to box. Umeelewa? Alafu una backup kama ya Andabwile, si ndio? Alafu kumbuka una Bakari Salum Sure Boy. Si ndivyo? Abakari Salum bado yupo. Una Mudathir, una Kouma. Balla Conte ni mchezaji mkubwa, umeona potential sawa. Kaja kufanya nini? Kwa sababu issue ya tulisema issue ya availability ya nani? Ya Aucho. Kwamba Aucho anakupa 70% mpaka 60% ya michezo. Sasa Balla Conte hata 1% bado hajatupa. Si bora ungebaki na mtu mwenye timu yake. Kwa sababu faida ya Aucho ni mwalimu wa wachezaji wa Yanga wote, wote. Mpaka Pacome kesho kama aliongea kwenye radio nikiwa naye kwenye roundabout ya Mjini FM 92.5 kwamba mpaka kesho mtu kama Aucho anaomba ushauri kwa nani? I mean Pacome anaomba ushauri kwa nani? Kwa Aucho. Sasa wana singebaki pale. Akawa mwalimu mzuri wa Andabwile. Mwakani Andabwile potential yake ingepanda. Miguu ya kushoto wote, bonge la jitu kama yeye, role model kabisa. Faida ile. Anamfahamu Mudathiri, kamkaribisha. Wale viungo wote kawakaribisha yeye. Hivi yule mtoto yule wa Zanzibari yule Casemiro, si ndio ilikuwa nafasi yake kujifunza iko Aucho mazoezini? Hilo unajua vitu vingine very simple. Yeah, yani Balla Conte ni hasara. Balla Conte ni hasara kama bado yupo. Nami najua.
Kocha alifeli.
Nami not scout.
Kocha alifeli.
Ni mchezaji mzuri lakini vitu vimekataa. Jamani, natoleaga mifano. Natoleaga mifano. Sajili hizi zina vitu vingi sana. Mchezaji wa pekee ambaye alikuja specific kwa ajili ya kuingia pahala ni wachezaji hawa Yanga wawili, namba 10 Dumbia kwa sababu Azizi anaondoka, na yeye Balla Conte kwa sababu ya Aucho hayupo. Wachezaji ambao wamecheza hao wawili wakubwa tegemeo miaka mitatu minne Yanga. We good. Kwa hao walikuwa ni specific, wanakuja kuingia kwenye maeneo hayo. Niendelee. Sasa kama hao wameletwa alafu huyu mmoja ameshindwa kabisa kumshawishi mwalimu yoyote, alafu wale ambao walikuwa wamechukuliwa poa wanaonyesha. Andabwile, nani alitegemea Andabwile angeweza kucheza hata michezo minne msimu huu kwa ujio ule kina Balla Conte na ile promo? Lakini Andabwile alikisukuma vizuri, kafunga ligi bonge la goli, kafunga klabu bingwa bonge la goli. Tukaanza kuongea maneno mpaka jisahau, mpaka kuna mtu alikuja kunihoji hapa eti yule Victor Wanyama. Kwa mtu alijisahau mpaka alimuita Victor Wanyama Andabwile. Kumbe Duke Abuya Mkenya anamwangalia tu Mkei. Mkei akasema siku nikipangwa utajuta we mbongo. Akapangwa Duke. Kuna mtu anafikiria Duke kumweka nje. Afu Duke alimaliza msimu vizuri sana mwaka jana. Tukajua ndio safi. Kwa ilikuwa tu sasa Aucho anakuja kula keki tu namna hii. Uongo. Siku mechi muhimu anapangwa Alidi, mechi hizo zingine ngonga ngongele kugongana gongana, cheza Duke. Kwa sababu ushaingia kwenye mfumo, very simple. Sasa kulikuwa na haja gani ya kumleta Balla Conte na umtumii? Hiyo hela ya Balla Conte ya mshahara ni bora aongezewe za Azizi Andabwile mshahara na Mudathir. Wa nini? Yaani Balla Conte yule mchezaji mkubwa wa nini? Yule national team jamani. Taifa gani mnajua?
Apewe muda kama Aziz.
Nini?
Apewe muda.
Kama nani?
Aziz Ki hata alianza alistruggle.
Hamna mchezaji wa Yanga aliingia kwenye kikosi moja kwa moja. Aucho alistruggle, lakini sio zaidi ya miezi 8. Ni miezi miwili tu. Hata nini huyu Pacome alistruggle, Duke Abuya alistruggle, kaja kuingia mwisho wa msimu, si ndio? Wachezaji wachache sana Yanga walioingia kwenye mfumo moja kwa moja na kuhakikishia alikuwa ni Max Nzengeli, Yao Kouassi Attohoula, Mudathir Yahya Abbas, kwa sababu hata huyu Baka alisota Yanga.
Alimkuta Bakari na Diki wanacheza panga pangua. Kwa baadaye imekuja wale wameingia kwenye mifumo kwa sababu ya nini? System. Lakini niambie ni system ipi itakayomuondoa Duke Abuya Yanga akaingia Balla Conte? Hivi kuna kocha anaweza kaa mwehu kiasi hicho Pedro? Saa hii unaweza ukariski namna hiyo? Umuondoe Duke Abuya kwenye mfumo au Mudathir, utakuwa chizi. Kouma namuona anaingia taratibu. Dumbia anaweza tukamwambia anaingia taratibu kwa sababu tayari Yanga watu wa juu wanao wengi. Ecua unaweza kusema unahitaji watu wa kasi, siku unahitaji counter attack, atakupa faida. Balla Conte uwepo wake Yanga ni kuingia kwenye kikosi moja kwa moja kwa ukubwa alionao, na kama hatumiki it's better aondoke. Huo ni ushauri wangu mimi, maoni yangu, afu sio sheria, kwa sababu ni mchezaji anamilikiwa na nani? Na Yanga.
Maoni
Narudia tena, Pacome aliingia taratibu kwenye mfumo, Aucho aliingia taratibu kwenye mfumo, Baka huyu Ibra Bacca aliingia taratibu kwenye mfumo, Aziz Ki aliingia taratibu kwenye mfumo, alikuwa anaanzaga Faisal Salum, na ndio maana hata mechi ya Club Africain Yanga anashinda 1-0 ya Aziz Ki.
80.
Mpira ulipigwa kule nje, ukapigwa pinpoint kwa Mayele na Abubakar Salum Sure Boy. Mayele akapiga drop in pass ya header, ikapigwa semi volley na Azizi. Africain anakufa 1-0, mnakumbuka?
Kumbuka
Aziz Ki aliingia sub, Faisal alikuwa anaanza.
dakika 80.
We good ndugu zangu. Kwa hiyo kuingia taratibu sio tatizo. Hata Duke Abuya kaingia taratibu. Ni wachezaji wachache Yanga walioingia direct. Dube, Mudathiri direct. Mudathiri direct Januari alianza kucheza. Na Mazembe walikufa hapo. Bonge la goli hapa. Direct yao sawa. Yaya nini yule beki yule Yao Kouassi Attohoula straight kwenye kikosi. Shabalala amesota. Beki bora namba 3 miaka 8 mfululizo. Huyo hapa anaungaunga anaenda kuingia kwenye kikosi taratibu. That's hivyo ndio inavyokuwa, hatujakataa. Ni wachache walioingia direct. Hatujakataa. Ila Balla Conte ni mwalimu gani? Hata mimi niwe kocha nikamuondoa kwenye system sasa hivi Duke Abuya nikamjaribu Balla Conte, who somebody can risk that? Nani? Na Balla Conte demand yake itavumilia kuwa ingizo la taratibu Yanga? Jezi namba 8 ya Khalid Aucho. Ah, ile jezi kubwa sana. Ah, we.
Nzito.
Ah, we. Haruna Niyonzima Fabregas. We bwana we Dar es Salaam. Asman China, famasi ya injini ya Yanga. Kwanza neno ushasikia injini ya Yanga. Hem, niacheni kidogo bwana we.
Tumalize na hili kupitia ukurasa wako wa Instagram ulijuza kwamba kuna wachezaji wawili kutoka mitaa ya Wekundu wa Msimbazi Simba, pengine watakuwepo mitaa Young Africans, wengine akienda mbali wakisema kwamba pengine Maurice Abraham kwamba ana mkataba miezi 6, wengine akisema mkataba ya miaka 2. Utujuze kidogo ni nani na nani, utupenyeshe kidogo za chini.
Mwingiliano wa hawa nyota kutoka huku kwenda huku, hizi klabu kubwa zitauana.
Mr. One. Ni wakubwa. Maurice Abraham
Kwa nini nitajia huyo?
anahusishwa.
Sio mkubwa.
So
Ana potential. Big, big players, ana ukubwa wa Chama. Kimya, unaona sasa? Elia Mpanzu tulimuita mkubwa mwaka jana hapa. Mkubwa.
Janchale huwa
Mpanzu mkubwa. Yaani Maurice Abraham amefikia ukubwa wa Mpanzu tu wa mwaka jana.
bado
Bado mnaona uvuji taratibu. Mchezaji mkubwa anahitaji consistency, muendelezo. Kibu Dennis huyu mchezaji mkubwa. Umeelewa? Janchazi yao mwaka jana top scorer na miassist kibao. Mwaka huu ana goli ngapi vile? Hii mchezaji mkubwa mwacheni nyinyi. Fabrice Luamba Ngoma. Hao ndio wachezaji wakubwa. Umeelewa mamangu?
Nimeelewa.
Shomari Kapombe, hao wachezaji wakubwa. Kamara, hao wachezaji wakubwa. Kuonesha hiyo ni form. Muendelezo ndio class. Sawa mamangu? Haya, sasa twende. Wachezaji watatu ama wawili Singida. Mmoja wao kulikuwa na mazungumzo makubwa sana mwezi wa 10, 11, Clatous Chota Chama kutakiwa kurejea kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Na moja ya dimandi zake alisema anataka aende na Khalid Aucho. Yes. Khalid Aucho anajifahamu sana. Tayari yeye anaamini ameshatengeneza heshima yake Yanga. Unaona Chama heshima kubwa aliyotengeneza Simba. Kitendo cha kwenda Yanga kilipunguza hadhi yake na heshima yake Simba.
Kwa ili akasafishe, akirejea anaweza akafanya vyema akasafisha hiyo. Lakini Khalid Aucho kwa sasa alipofika umri wake, majeraha yanavyomkumba, anaamini akifeli Simba kajichafua heshima yake Yanga. Kwa kama ana machale lazima atasua. Hiyo ikaleta shida. Lakini kuna wachezaji wawili watatoka Singida, wanatakiwa Simba na Azam.
Na Azam pia.
Yes. Azam kuna vyuma hivi, mazungumzo 80%, kimoja Simba, kimoja Singida.
Kumbe Yanga hamna.
Yanga anawinda Simba mmoja na Azam mmoja.
Akaminko huyo.
Sasa hapo mimi usinitume. Yanga anawinda 80% mchezaji wa Azam tayari.
Eneo gani, position gani?
Sasa hapo mimi sitaji. Na Yanga anawinda mchezaji wa Simba tayari 75%.
Zimekamilika. Tupenye zetu za chini.
Siwezi sasa, mimi sio mtu wa tetesi, mimi natoa taarifa.
Kikwazo ni nini?
Yes. Kwenye mchezaji mkataba wake ukibakia chini ya miezi 6, kuna room ya mchezaji kusikiliza ofa za nje, si ndio Rugano, eh? Lakini priority ya kwanza inakuwa ni ile klabu ambayo inamiliki kwa wakati ule. Kwa hizo klabu sasa zinasema hapa tukiacha fedhea. Kwa hiyo unaweza ukamng'ang'ania, hawamhitaji na wameshashindwana naye, ila tu atamng'ang'ania ili mradi kutunza ile heshima.
Hawajamchezesha msimu sana.
Sasa hapo kwenye kumchezea mimi sikufungulii. Baba siara. Ila faida ambayo atanufaika na hao wote unaona hawa, Azam atanufaika sana. Ibenge, he is very smart. Anataka Wakongo. Kwa hiyo timu yako ina Mkongo na umtumii, jipange na Ibenge. Alafu Ibenge yeye Raul Shungu Zahera ndio walotengeneza hawa Wakongo unaona wote. Kuanzia wale kina Tishishimbi wale intake yao ile mpaka hawa wa leo kina Boka. Wote hawa kina Ibenge wanawajua vilivyo. Kutoka kwa yule kamanda jenerali yule wa Kongo, na uzuri yule jenerali huwa hauzi. Wachezaji wake wote mikopo. Sasa kama una mchezaji unaye Mkongo afu utuambie umemnunua, atakuwa ni mmoja katika 10. Yaani sisi tunajua. Yaani uzuri siku hizi tunapiga simu na Wakongo wanajua Kiswahili. So kwangu mimi hizi klabu kubwa zitauana kwenye sajili, na lengo kubwa ni kuhakikisha zina balance katika uwiano wa kuwa na ubora wa ligi yetu ambayo ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Yes.
Shukrani sana.
Barikiwe sana.